Mimi naitwa Madamu Evodia, natoka Sirari. Nimekuja na timu ya Sirari Sports Club kuja kushindana na hawa timu ya Matongo. Mchezo wa leo umeenda vizuri, tumetoka suluhu ya 1-1, tukaingia kwenye matuta, hatimaye tumeshinda. Mimi namshukuru sana mdhamini wa hii ligi Mheshimiwa Mwita Waitara kwa ligi hii, kwa kuibua vipaji vya watoto na kufanya vizuri katika wilaya yetu ya Tarime. Tunampongeza sana na tunaomba aendelee na moyo huu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Boniface Waitara Mwita, ni katibu wa CCM kata Matongo. Mimi nipende kutoa shukurani jinsi mzunguko ulivyoenda na mchezo umekuwa mzuri, vijana wote wako sawa. Mchezo ni mahusiano, mchezo ni urafiki. Kwa kweli matokeo yalivyotoka ni hayo, na sisi tunakubaliana kabisa na matokeo. Pende kuambia watazamaji waliokuwepo kwenye mchezo huu ni kwamba tuendelee kupeana ushirikiano. Kama itatokea tena mechi nyingine kama hizi, basi tuendelee kushirikiana.
Kwa majina anaitwa Freddy, kapteni wa timu ya Matongo. Mchezo leo ni kama unavyoona bro. Tumeshindana lakini hatimaye tumefungwa, tumepoteza point 3. Tunamshukuru Mungu, sio mbaya. Subiri mechi nyingine.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucas Kibuye Mtongoli. Mchezo wa leo ulikuwa fresh tu, ila mshukuru Mungu umepata matokeo. Nafurahi kwa kweli. Watazamaji waendelee kuja tu kutusapoti na imani tutashinda tu.
Naitwa Haruni Haza kutoka Sirari. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri sana kati ya Nyamongo na Sirari FC, lakini mpaka sasa mpira umemalizika 1-1 na tukaenda hatua za mapenati na Sirari kuibuka kwa penati 4-3. Hivyo tunashukuru Mungu na tutafika fainali. Waitara Cup ni ligi nzuri sana, tunampongeza mbunge wetu, tunampongeza sana, aendelee kufanya vizuri na aendelee kuleta ligi zaidi ya hii. Tunampongeza popote alipo, apokee shukrani zetu.
Kwa majina naitwa Remi Pascal Mkapa, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara na pia ndio mratibu mkuu na msimamizi mkuu wa mashindano ya Waitara Cup 2024. Niwashukuru sana washiriki wote kwa pamoja Tarime vijijini, kata 27 tumeenda katika mzunguko wa kata 27 karibia michezo 120. Tumetoka hapo tumeenda kwenye 16 bora na leo tumehitimisha 16 bora, tunatafuta 8 bora. Mimi nishukuru sana kwa washiriki wote walioshiriki. Hali za viwanja ni shwari, lakini niwaombe sana kwa sababu michezo ni ajira, ni afya, pia ni burudani. Basi tuichukulie katika sehemu hizo eneo la tatu, lakini pia kwa kiu ya Mheshimiwa mbunge Waitara ni kuibua vipaji. Lengo lake hataki kuishia hapa, lengo lake ni mwendelezo mpaka 2025 na kuendelea. Lengo anataka kupata timu ya jimbo la Tarime vijijini yenye ubora mzuri kuweza kucheza na timu zingine ambazo ziko huko duniani na huko duniani. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.